Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Innal hamdalillah wahdahu nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baad, naendelea na tuliposita jana katika surati Najm insha Allah, lakini nataka tuzirejee tena kuanzia aya 33. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Afara'aita alladhi tawalla wa a'ta qalilan wa akda a'indahu 'ilmu al-ghaibi fahuwa yara am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa. Naam, aya hizi tumesoma jana, lakini tutazidi kuelezea na kusherehesha zaidi maana hizi aya, maksudi yake insha Allah. Tulisema jana katika aya 33, a'udhu billahi minash shaitani rajim, afaraita alladhi tawalla wa a'ta qalilan wa akda. Tukatoa mfano na mifano ya watu kadha wamepigwa, ikiwemo huyo Walid bin Mughira kama tulivyoelezea, ni yeye ambayo zimeshuka hizi kwa ajili yake, sababu nuzul. Lakini hata hivyo kuna udhaifu kwa sababu ikiwa ni hiyo hasa, na kuna watu wengine wamepigwa mfano hapa, isipokuwa sisi sasa hivi tutachukua kwa ujumla kama kwamba kwa wakati wote, kwa yeyote yule. Unapoona aya kama hii, afaraaita alladhi tawalla, na kule tunaona aya hii araaita alladhi yukadhibu bidin. Yani haya maneno Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake kama kwamba kutaka kumwelezea zaidi ya jambo hili, alladhi yukadhibu bidin, yeye anakuwa nayo anayofahamu yeye, lakini Mwenyezi Mungu anataka kuweka zaidi sawa. Alladhi yukadhibu bidin, utasema yule mtu ambaye asiamini kufufuliwa, asiamini kwenda kuna pepo, kuna hisabu, kuna chote. Lakini hapa kasema araita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'am miskin, yule ambaye anamsukuma hasa ataketa kumwona yatima wala hajihimizi katika kuwalisha maskini. Kwa hivyo huyu alladhi yukadhibu bidini, anayekadhibisha na kukanusha siku ya hisabu, siku ya malipo, daima anakuwa mgumu wa kutoa, la hasaidi maskini wala mayatima. Na hapa anamwambia afaraaita alladhi tawalla. Mwenyezi Mungu anapopiga mfano kwa kutumia raaita mara nyingi na kwa wale ambao wanastahiki moto. Tunaposoma katika aya za mwanzo, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, mpaka inakuja allama al-insana ma lam ya'lam. Imeanza nini? Araaita alladhi yanha abdan idha salla. Unamuona huyu ambaye anayemkataza mja anapotaka kusali, yani huyo Abu Jahil anapotaka kukuzuia usisali. Araita in kana ala alhuda au amara bittaqwa, unaonaje? Anaambiwa yule sasa, ikiwa huyu anaamrisha hidayah na uongofu na anaamrisha kwenye takwa na uchamungu. Araita in kadhaba wa tawalla, unamwona Abu Jahil na kila mtu alikuwa kama yeye, si yeye tu, anayekanusha na akageuka na kuondoka, hataki kusikiza. Alam ya'lam bi anna Allah yara, haoni kwamba Mwenyezi Mungu anamuona hayo anayofanya. Kwa hivyo tukitizama kule kwenye aya hizi, tutizame na hapa inasema araaita alladhi tawalla wa nini, wa ata qalilan wa nini, wa akda.
Mambo matatu kuna jambo la mwanzo, tawalla, kageuka. Ata qalilan, mtoaji kidogo sana wachake. Wa akda, halafu kazuia. Na tumeelezea jana namna gani kada wa kuda, bimaana kama kwamba ni ardhi iliyokuwa ngumu haikiruhusu kupita kitu. Kwa hivyo hapa akajizuia. Kwa hivyo tunaposema hapa mambo matatu haya ni sifa za wale watu ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wakapinga dini ya haki, wakaupigania, wakaupiga vita Uislamu. Mambo mengi wanayofanya yakiwa mstari wa mbele ni haya. Kwanza anageuka tawalla, halafu kisha hatui, bali anazuia. Wa ata qalilan, inapobidi, lakini hasa hatoi. Wa akda, akazuia zaidi. Sifa hizi kwa yeyote yule, tunasema mwenye sifa hizi yule ambaye au adui, maadui wa Uislamu anakuwa daima sifa hizi nazo. Hizi ndio sifa zao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfahamisha mtume wake kwamba hawatizame watu hawa, watu wapuuze, kama alivyosema kabla, fa'arid anhum, waachie, usiwashughulikie. Fa'arid amman tawalla an dhikrina, sijui huko tumesema sio katika aya 29, fa'arid amman tawalla an dhikrina. Tawalla, wale ambao nini wanaopa kisogo, wanaojiepusha na dhikri yetu, ukumbusho wetu, maamrisho yetu. Kwa hivyo hapa anarejea tena katika tawalla, ni hawa hawa. Afa, basi unaona, raaita nani, alladhi tawalla, aligeuka, wa ata qalilan wa akda. Sifa hizi tatu zao hawa, ikiwa Walid ibn Mughira, ikiwa Abu Jahil, ikiwa Abu Lahab, ikiwa watu wote Safwan, Umayya ibn Khalaf, ikiwa nani, hao wote hawa wako katika listi hii. Mwenyezi Mungu anasema kwamba hawa wanavyofanya kwa kutegemea nini? Masanamu yao kweli wanaoabudu? System gani walikuwa nayo ya ibada ambayo inaeleza wawe watu wenye sifa hizi? Mwenyezi Mungu anazitaja sifa hizi kwamba anazibughudhu Mwenyezi Mungu, hazitaki kusikia, hazipendi kabisa. Halafu anasema hawa watupe hoja, sisi tumeteremsha hidayah na hawataki kufuata. Walaqad jaahum min rabbihimul huda, imewajia huda, hidayah, uongofu, hawataki kufuata. Je, hawa wanaofanya mambo haya, hal, je, aindahu, mtu kama huyo na kila aliyekuwa kama huyo, aindahu ilmu lghaibi, anaye ilmu yasiyoonekana, ilmu ya ghaib. Fa basi huwa yeye anakuwa yara, huwa anaona, akaona mambo ambayo kinyume na aliyoteremshiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aindahu ilmu lghaib. Na asla ilmu lghaib kitu ambacho kilichoghibu kwako, mukabili yake ni shahada, kitu chenye kuonekana. Na ilmu lghaib na mambo yote ya zamani, ilmu lghaib mtu hajaona, na atakayokuja pia ilmu lghaib, kwa sababu hajui atakuwaje. Na mtu aliyekuwa hapa kwake kilichokuwa mbali ilmu ghaib, na kile ghaib inaweza kuwa mahsus na mashhud na mtu aliyekuwa mbali, lakini kwake inakuwa ghaib. Na si kila kilichokuwa ghaib kwamba hakiaminiwi. Yalikuwa ghaib zamani, leo tunaamini. Kuna waves ya sound kwa zana zetu, tukiweka radio waves na tunazijua kwamba ukubwa wake na size yake na power yake, umeme na nguvu zake. Unaweza kuwasha kitu kadha kadha, nguvu hizi hazitoshi, nguvu hizi nataka zaidi kwa watts na kila kitu, na mambo mengi ambayo ilmu ghaib vingine na tunaviamini. Leo ukisema hata katika mathematics, ukisema moja na moja ni sawa na mbili, au square root ya 16, mbio mbio mkasema 4. Taib, hiyo moja na moja ni mbili, iko wapi?
Iko wapi moja? Iko wapi mbili? Usije ukaniambia hii simu moja na hii simu moja, simu mbili zimekuwa. La, hili imekuwa simu moja na simu moja zimekuwa simu mbili. Tunapozungumza moja moja, kitu hakina kitu, hakina kwamba object ya kuhesabia kwamba ni moja, lakini unajua moja kama ni nambari, lakini ni ghaib, na yeyote hawezi kuambia chochote isipokuwa atakwambia moja na moja ni mbili. Na moja katika mambo ambayo elimu inavyodevelop na kuendelea, mambo ya ghaibu mengine yanakuwa ya kushuhudiwa, lakini mengine yanabakia ghaib kama ghaib kwa Mwenyezi Mungu. Tunaenda mwenye kujua alimul ghaib, na sisi tunatakiwa tuamini ilmul ghaib kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu. Baadhi ya mambo ambayo hatuyaoni, madha Qur'an imesema, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, kama malaika na majini na mashetani na pepo na moto na hisabu na adhabu, na haya yote lazima tuyaamini. Na imani bil ghaib ndio inakufanya wewe kuwa mcha Mungu na kwamba mtu mwenye kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu kama apendavyo mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu al-ghaib iliyomshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha watu ili wakafuata dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kitabu, desturi, mfumo kamili wa maisha na dini na ibada na kila kitu. Lakini hajawa ya kuaminika haya ila baada ya Mwenyezi Mungu kutuelezea mengi ya ilmu al-ghaib, na kwamba yeye ameumba hichi na hichi na kile, ameumba mbingu na ardhi na mwezi na nyota na kila kitu, na akatuambia kwamba je, anayeumba si sasa na asiyeumba? Bila shaka dalili za kutosha alizozileta katika Qur'ani zinaonyesha na zinatosha kuweza kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye aliyemtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kutuelezea mambo haya yote ya namna gani kuwa Muislamu mu'min mwenye kuamini yale anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kitabu kipo Al-Qur'an na hidayah, na kila anachokitajia binadamu katika maisha yake anakuta katika Qur'an. Huyu anayepinga akakataa kufuata, Mwenyezi Mungu anamuuliza, anamwambia mtume wake, a'indahu ilmu al-ghaibi fahuwa yara. Je, huyu mtu anaye ilmu al-ghaib, kashushiwa ilmu al-ghaib, anayo kaipata kwa njia yote? Fahuwa yara, kwa hivyo yeye anatazama kutokana na ilmu ghaib hii akatasarraf kuwa nini, kutawalla, kutawalla wa ata qalilan wa akla, kugeuka na kutoa kidogo na kuzuia. Haya yamejifunza kutokana na ilmu al-ghaib. A'indahu ilmu al-ghaib fahuwa yara, anayo yeye kwake imemfikia ilmu al-ghaib, anajua ilmu al-ghaib. Na angelikuwa anajua ilmu al-ghaib kama ilivyo hasa, basi angelimfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Inda ilmu ghaib fahuwa yara, naye kutokana na ilmu ghaibi akafuata rai yake kutokana na hayo anavyomwelekeza. Hana bila shaka la haya yote haya, huyu mtu anayefanya hivyo tawalla wa ata qalila wa akda, lau angelikuwa naye ilmu ghaib basi angeliona namna alivyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam alishushiwa wahi na akafuata na akawafundisha watu, lakini yeye hana, laisa lahu, laisa indahu ilmu al-ghaib, hakuna ilmu al-ghaib alikuwa nayo. Kwa hivyo ni mwongo, anababaisha tu. Halafu tena anasema am lam yunabba bima fi suhufi Musa, au am lam yunabba, hakuambiwa bima, yale ambayo yamo fi suhufi Musa, katika vitabu vya Musa, wa Ibrahim alladhi wafa, na Ibrahim aliyetekeleza na kutimiza ahadi kwa ukamilifu. Wafa, kukamilisha, atawfia tamam wal kamal, kutimiza na kukamilisha. Tumesema jana kwamba hii hapa imesema fi suhufi Musa, imeanza wa Ibrahim alladhi wafa. Ibrahim kaja kabla ya Musa, lakini hapa hajasema fi suhufi Ibrahima wa Musa alladhi wafa, la, imekuja Musa kwanza kwa ajili ya kwenda mfumo ule ule, kama aya zote zinaishia kwa alif maksuri, yani yeye sio na vidoto. Akda, yara, tawaffa, taqa, husna, Dunia, ihtada, zote. Kwa hivyo na hii imekuja suhufi Musa wa Ibrahim alladhi wafa. Na tumesema katika sabihisma rabbikal ala kule imetajwa Qur'ani, na hayo yote yalikuwa katika Qur'ani pia yamo katika vitabu vya mwanzo. Inna hadha, haya maamrisho yalikuja katika Qur'ani mengi, la fi suhufi alula, zimo katika suhufi vitabu vya mwanzo. Na unapotaja vitabu vya mwanzo katika vitabu vile unavitaja kilichokuwa mwanzo, kilichoteremka zaidi kabla cha pili ndio unachokitaja. Kwa hivyo kule imekuja suhufi Ibrahima mwanzo, kwa sababu Ibrahim ni babu wa Musa, babu wa babu, kaja kabla suhufi Ibrahima wa Musa. Lakini hapa kwa sababu ile kataja suhufi alula, hapa yatajwa alula. Je, kaambiwa kutokana na zile sheria za kabla, am lam yunabba bima fi suhufi, am lam yunabba bima fi suhufi, hajataja ula ba suhufi Musa ambayo ilikuwa karibu na hawa Makureshi. Kwanza Musa, halafu na Ibrahim kabla. Katika vitabu vya Musa pia, kwa sababu sheria nyingi zimeelezwa ndani mle Yusufu Musa, halafu ikaja wa Ibrahim alladhi wafa. Taibu, huyu Nabii Ibrahim halafu kapewa sifa hii alladhi wafa, aliyetimiza ahadi, aliyekamilisha kila mitihani aliyopewa, maamrisho aliyopewa na Mwenyezi Mungu na makatazo yote ameyatekeleza. Na dalili tunayoona katika sura al-Baqara ilivyosema, idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna. Na Nabii Ibrahim, kumbukeni wakati alipo Mola wake alipomfanyia mitihani Nabii Ibrahim, faatammahunna, akatekeleza yote aliyopewa mitihani, amekamilisha yote. Na kwa hivyo amri aliyopewa baada ya kutimiza, qala inni ja'iluka linnasi imama, sasa hivi nitakujalia wewe uwe kiongozi wa watu. Na alipodai qala min dhurriyyati, na vizazi vyangu, Mwenyezi Mungu akamwambia qala la yanalu ahdi dhalimin, amemjibu hawatopata ahadi hii ya kuwa mitume waliokuwa madhalimu, watapewa watu walioongoka tu, kama watu walikuwa wazuri basi. Na wakapewa kazi aendelee kuifanya hii kazi. Na Ibrahimu pia alipoambiwa mchinje mwanao fil manami, kataa kumchinja, katekeleza. Alladhi wafa, ametekeleza maamrisho yote aliyopewa na Mola wake. Ibrahimu hajarudi nyuma kabisa. Idh qala lahu rabbuhu aslim, silimu, salim amri kwa kila jambo. Qala aslamtu li rabbil alamin, nimesalim amri kwa Mola wangu kwa kila jambo. Hivi ndivyo alivyo Ibrahim. Wa Ibrahim alladhi wafa. Taib, am lam yunabba, ikiwa yeye hana ilmu lghaibi alioshushiwa, akawa tawalla, amekataa kukufuata wewe, na akawa bakhili wa kutoa, na akawa mgumu na mzuiaji, la wala kapata wapi sifa hizi alizokuwa nazo kutokana na ilmu lghaib? La. Taib, kwa Musa na Ibrahim amepata. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi wafa, kitu gani ambacho ilikuwa wao waambiwe kutokana na suhufi Ibrahima na suhufi Musa? Ilikuwa nini? An ya kwamba la an la taziru waziratu wizra ukhra. Imekuja neno moja alla, alla taziru waziratun wizra ukhra, kwamba haya ni katika darsa zilizokuja katika suhufi Musa na Ibrahima huko nyuma, alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa wa an laysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jazaa al-awfa wa anna ila rabbika almuntaha. Na nini tena? Wa annahu huwa adhaka wa abka. Nini tena? Wa annahu huwa amata wa ahya. Nini tena? Wa annahu khalaqa az-zawjayn dhakara wal untha min nutfatin idha tumna. Nini tena? Wa anna alayhi an-nash'ata al-ukhra. Nini tena? Wa annahu huwa aghna wa aqna. Nini tena? Wa annahu huwa rabbu ash-shi'ra. Nini tena? Wa annahu ahlaka 'adan al-ula. Nini tena? Wa thamuda fama fawqa ila akhir. Kwa hivyo ukitazama haya mengi yamo katika vitabu vya Musa na Ibrahim. Lakini sasa tutazame la mwanzo tu. Je, huyu anajua kwamba alla taziru waziratun wizra ukhra, an na la, alla na an na laisa inakuja wa an laisa, au changanya. Sema nun sakin inapoingia kwenye lam unaisoma wa al laisa, idgham kamil, haina ghunna hii. Wa an laisa lilinsani illa ma saa, alla taziru waziratun wizra ukhra, kwamba haichukui nafsi dhambi za nafsi nyingine. Wala taziru, alla taziru nafsu waziratun, wewe mbebaji, na ni nafsi yenye kubeba mtu, na kwa sababu ndio nafsi tadhuqu almaut, kullu nafsin dha'iqatu almaut, na kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi yake atachochuma basi ndio atakuwa responsible kwa kujielezea siku ya siku. Kwa hivyo nafsi ndio muhimu hapa, ndio ikatajwa kwa sifa muannath, nafsi hiya wala taziru nafsi waziratu nafsi wizra ukhra, dhambi ya mwinginezo. Kila nafsi itabeba dhambi yake. Kwa hivyo original sin katika Uislamu haikubaliki kutokana na aya kama hii, kwamba sisi tumerithi na ni original sin kutoka Adam, na kwa hivyo Nabii Isa amejitolea damu yake muhanga. Kwa hivyo yote atakayemwamini Nabii Isa, yote atakayemwamini basi Nabii Isa kishambebea dhambi hiyo ya original sin. Sisi Mwenyezi Mungu anasema walaysa lilinsani illa ma saa, na anasema alla taziru waziratun wizra ukhra, hakuna atakayebeba mzigo wa mwenziwe. Tayeb, mambo mawili haya, alla taziru waziratun wizra ukhra, hakuna atakayebebea dhambi ya mwenziwe. Lakini wakati huo huo tunasema kwamba kila mmoja atabeba madhambi yake, na yule aliyempotosha mwenziwe atabeba madhambi yake na madhambi ya wenziwe. Yule atabeba yake na kama yale atabeba huyu aliyempotosha, kwa sababu ya kumpotosha mtu akamtia katika dhalam, katika upotofu, akamtoa katika imani, basi dhambi za yule anatwikwa yeye. Anahmil auzarahum ma auzari, pamoja dhambi zao na dhambi za wale wengine. Kwa hivyo wala taziru waziratun wizra ukhra, kila mmoja atajua kuhesabiwa na amali zake ambazo zitakuwa katika kitabu chake. Wa wudhi'a alkitab, na itawekwa mbele yake. Fatara almujrimina mushfiqina ma fihi wa yaquluna ya wailatana, atasema dhambi zake ataziona mwenyewe pale, wizri yake. Ya wailatana ma li hadha alkitab, kitabu hichi kina nini? Kitabu hichi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ma hadha kitab, hakijawacha kitu chochote la kidogo la kikubwa isipokuwa kimedawi na kukiandika. Wawajadu ma amilu hadira, watakuta yote waliofanya imehudhurishwa katika kitabu hichi, kitabu ya vitendo vyao na amali zao. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala Mwenyezi Mungu Mola wako hamdhulumu mtu. Na kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema kila mmoja atabeba dhambi zake. Walaysa linsani illa ma saa, na ajua kwamba kila mtu amali zake ndio zitazo nini, zitazompeleka peponi au motoni kwa mujibu aliofanya mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anamwambia binti yake Bibi Fatima, alikuwa akisema ya Fatima, isalini min ad-dunya ma shi'ti, niambie na uniombe chochote katika dunia unachokitaka. Fa inni la ughni anki min Allah shay'a, ama mimi siwezi kukusaidia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa akimwambia Safia shangazi lake, akimwambia Safia binti Abdul Muttalib shangazi lake, ndugu yake babake, anaambia amali kadhalika na ami yake ya amma, anaambia Al-Abbas fanyeni, anaambia i'malu fa inni la ughni ankum min Allah shay'a, sikusaidii jambo lolote mbele ya Mwenyezi Mungu. La yatini nasu yauma alqiyamati bi'amalihim, watu wasinijie kwa amali zao siku hiyo. Watatuni biansabikum, Na nyinyi mtakuja sema sisi tunaye Muhammad atatusaidia, sisi tunaye nini? Muhammad ataruhusiwa kutoa shafaa basi kwa wale wanaostahiki na itakayotoka idhini kwa Mwenyezi Mungu na atakayeridhika nao awe Muhammad ndio sababu kuwapa shafaa. Kwa hivyo hapa ni njia ya kuwafahamisha watu kwamba hata hawa watoto wangu na shangazi zangu na ami yangu hawa pia wanatakiwa kufanya amali zao. Inapobidi shafaa ifike au wenyewe watajitetea wakawa wanapata thawabu za kutosha za kuwatia peponi, ahlan wa sahlan. Lakini watapohitajia shafaa, basi yule mtu ambaye anastahiki kupata ile shafaa. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila moja, kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itajitetea kwa amali zake mwenyewe. Walaysa lilinsani illa ma saa, na kwa kwamba mtu hatapata ila yale aliyoyafanya. Walaysa lilinsani illa ma saa, binadamu hatopata ila kwa zile kazi aliyoifanya, amali zake mwenyewe. Na hapa inakuja masala kwamba je, mtu hawezi kwa sababu ya watu wengine wakamchumia thawabu hata baada ya kufa kwake? Hapa tunasema kwamba kuhusu amali zake mwenyewe alizozifanya atazikuta vile vile, hatonyang'anywa, hatopunguziwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, hatumdhulumu, amali zake zitakuwa vile vile. Bali amali ambazo wanaofanyiwa na watu baada ya kufa kwake, kutokana na uwema wake na uzuri wake na athari njema aliyoacha kwa watu, kwa watoto wake, kwa majirani, kwa wanafunzi wake, kwa watu kama hawa ambao wanamwombea dua au kuwatolea sadaka, hawa ni katika amali zake alipokuwa duniani. Katika jumla ya amali zake amewacha jina zuri, amewacha athari ya kuwafanya watu wawe wanamwombea dua kila siku. Na katika mambo mengi Mwenyezi Mungu ametoa ni hii, kumsalia maiti, kumwombea rehma maiti, mtoto mwema, waladun salih yad'u lahu, wanapomtolea sadaka mtu wale, au kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika aya ya surati al-Hashr, aya 10 katika surati al-Hashr, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale kadhalika wale waliokuja baada yao, yaquluna, wanasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Mola tughufirie dhambi zetu sisi pamoja na ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Tunaombea dua na wao pia. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usijalie katika nyoyo zetu kuna undani ghil kuwafanyia Waislamu wenzetu. Rabbana innaka raufur rahim, hakika wewe ni mpole na mwenye rehema nyingi. Aya hizi hajaziteremsha Mwenyezi Mungu ila kutuonesha kwamba aya hizi zina faida, kwamba watu waliokuwa hai wanaweza kuombea watu waliokufa, na hizi katika jumla za amali zao njema Mwenyezi Mungu amewajalia, bali wanaombewa na malaika, bali wanaombewa na watoto wao wenyewe, mashahidi wanaombea, na haya yote katika jumla ambayo nini, katika watu wema wanastahiki amali hizi, isipokuwa amali za wenyewe za binafsi. Laysa lilinsani, kwa zile binadamu yake mwenyewe kwa anayemiliki, ila masaa, kwa ile alikwenda mbio mwenyewe. Kwa hivyo ukichukua maana kwamba amali zake hazichukuliwi, hazipunguzwi ila wakati wa mahakama. Amali zako umekuja nazo pale mbele ya haki, wanaokudai, uliwadhulumu, wale pale ndio watachukua haki zao kwako, kama ile hadithi iliyokuja kwamba Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ile kwamba hadithi inasema, atadruna manil muflis, mnamjua nani aliyefilisika? Wakajibu, na almuflis alladhi laysa lahu dirham wala dinar, yule asiyekuwa dirham wala dinar. Akaambia la, almuflis yule mtu atakayekuja siku ya Kiyama na thawabu kama milima na majabali, lakini anakuja atakuwa amemchokoza huyu, amemwonea huyu, amemdhulumu huyu, amempiga huyu. Kwa hivyo huchukuliwa hasanati zake zote wakapewa wale pale, ndo kutokana na amali zake pale, thawabu zake zitachukuliwa pewa wale wale wadhulumu mpaka zinamalizika zote. Halafu baadaye kuna watu wengine listi refu bado, na huyu na huyu na huyu, Tena bidi tena wabebe, abebe na dhambi zao wale wengine, tena zinamwishia thawabu zake zote kwa vitendo vyake vya duniani visivyokuwa vizuri, alafu baadaye anabebeshwa auzar, madhambi ya wengine, anaingia motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo amal ya mtu binadamu, wa laisa linsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura, na kwamba amali yake itaonekana, saufa, siku hiyo itaonekana kwa kila kilicho alichokifanya duniani. Amali itafunguliwa kitabu chake, halafu aelezewe na kuulizwa swala moja moja katika vitendo vyake toka kubalighi kwake mpaka kuondoka kwake duniani. Kila sa'i yake, as-sa'i bimaana amali zake zote nzuri na mbaya. Naam, hiyo ndio maana yake sa'i. Kwa hivyo wa anna sa'yahu sawfa yura, amali zake zitaonekana siku hiyo katika mahkama kubwa, mahkama ulya. Thumma yujzahu aljazaa alawfa, ikisha atalipwa malipo yaliyokuwa kamili, yaliyokamilika. Alawfa walwafi, hii bimaana kukamilisha, atamam walkamal, atawfiya. Kwa hivyo hapa thumma yujzahu jazaa alawfa. Kwa hivyo inshallah tutasimama hapa katika aya ya 40 na saa sawfa yura thumma yujzahu jazaa alawfa, aya 41 inshallah. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.